Yesu akasema naona kiu. Yesu akasema akalia, maana walimkamata jioni ile ya saa 6, ni kumwangaisha Bwana wako usiku kucha. Wakampeleka kwa Pilato, mara kwa Herode, mara kwa Kayafa, mara kwa Annas. Na wote nitakuja kuhubiria, wote waliomtesa Yesu hawakumalizika vizuri. Yohana 19 mstari wa 28. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimie, litimizwe, akasema naona kiu. Baada ya Yesu kujua kwamba mission aliyotumwa na Mungu imekamilika, akijua akasema naona kiu. Na badala ya kumpa maji, kama wewe anakuomba moyo wako kwa hiari yako umpe, unakataa. Bwana wako baada ya kumburuza usiku kucha, hakula chochote, hakunywa chochote. Na ni vile kwa sababu Yesu alikuwa na stamina. Na ujue Yesu alikuwa Mungu 100% na alikuwa mtu 100%. Zipo sababu 12 kwa nini Yesu alikuwa mtu, na zipo sababu 12 kwa nini Yesu alikuwa Mungu. Na unaweza ukajiuliza kwa nini Yesu, mbona Yesu aliomba? Kama alikuwa Mungu alikuwa anamuomba nani? Mungu anaomba? Mungu haombi. Lakini Yesu alikuwa 2 in 1. Alikuwa ni Mungu 100% na alikuwa mtu 100%. Kuomba kwa Yesu alikuwa anatufundisha sisi kwamba huwezi ukaishi katika dunia hii bila maombi. Ni impossible. Kwa hiyo part ya mwili ilikuwa inaomba part ya roho ili amalize kwa ushindi. Hadi akijua kwamba kazi aliyotumwa amemaliza, akaomba maji, badala yake wakampa gongo au sfongo. Sfongo iko kama gongo hivyo, na tabia yake pia iliongeza kiu. Ndio maana wanywa gongo wanakunywa maji sana mengi, wakaongeza kiu. Kiu ni nini? Kwa Yesu alikufa na kiu zote za mwanadamu, zote. Alikufa na uzinzi wako, uasherati, uongo, uzabina zabina, uzushi, wizi, ufisadi, uzinzi, matusi, kutokujali wazazi, uchoyo. Yesu alikufa na kiu zote za wanadamu, zote. Levi, nimeshangaa sijui kiu ilienda wapi. Baada ya kutubu na kumpa Yesu maisha yangu, nikaongozwa sala ya toba. Kama wewe unayeniona hapo, ninaposema hili sala ya toba, nitakapokuongoza, Yesu atakata kiu. Yesu atakata kiu zote kama alivyokata kiu yangu ya kunywa pombe, kiu ika. Maana Yesu alikufa na kiu zote za wanadamu wote duniani. Akafa na kiu zote. Akafa na kiu zote. Akafa na kiu zote. Walipompa gongo, akaionja, akatema ili afe vizuri na kiu. Na kiu yako ya uuaji, ya uzabina zabina, ya hofu ndani ya ndoa. Wewe ni mtu wa shari shari tu, mtu wa shari, si mtu wa amani. Yesu alikufa kwa ajili yako, alikufa na kiu zote na ya kwako.
Na tabia yako. Akafa simba wa kabila la Yuda, na alipokufa akasema imekwisha. Naishi leo kwako kwa jina la Yesu. Kama utaokoka, inaisha leo. Magonjwa yako yanakuama leo. Umekuwa bingwa hospitalini, bingwa wa pharmacy. Yesu alikufa kwa ajili yako na akasema amemaliza ile kazi imli kwisha, akamaliza. Funga macho yako pale ulipo, pale ulipo, funga macho yako, nifuatishe sala hii. Sema: Bwana Yesu, naja kwako kwa unyenyekevu mkubwa, nina kiu hii. Itaje hiyo kiu inayokusumbua ya uzinzi, itaje mwenyewe, ya uasherati, ya uongo, ya ugomvi, ya ulevi, ya uchochezi, ya ukorofi, ya ujeuri, ya kiburi. Itaje mwenyewe, maana unapoitaja unakiri. Wokovu unakuja kwa kukiri. Mwambie Yesu akusamehe, akate na ichukue hiyo kiu yako, kama alivyokata ya mtumishi Reverend Mapunda huyu anayekuhubiria, kiu yake ikaenda, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu akafa na kiu. Amen. Naenda kukuombea sasa. Kama una ugonjwa wote usiogope. Magonjwa yote yanamjua Yesu. Magonjwa yote yanamjua Yesu, yote. Kwa jina la Yesu Kristo uwe mzima, kuanzia utosi mpaka wayo. Bwana akutamalaki, Bwana akutamalaki. Mungu avisit, atembelee kila kiungo na kukipa uhai na uzima katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Amen. Kitaka mawasiliano, kuna simu iko hapo kwenye screen, na ukiingia kwenye YouTube unaweza ukatupata. Mungu akubariki. Amen.